Dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Young Africans tumedhamiria msimu huu kucheza group stage. Hiyo ni dhamira ya dhati kabisa kutoka kwa uongozi, benchi la ufundi na wachezaji wetu. Tuna dhamira kuhakikisha Young Africans itacheza group stage msimu huu. Wao wanaozungumza tuna mlima mkubwa wa kupanda, sisi ndio wapandaji huo mlima. Hatutaki mtu mwingine yeyote atusemee. Sisi tunajua malengo yetu, tunajua nguvu yetu, tunajua dhamira yetu na tuko tayari sio tu kumuondoa, kumsambaratisha Al Hilal. Kwa kufungua, nimkaribishe kwanza CEO Young Africans, CEO mwenye uzoefu. Watu mnazungumza hamsemi vizuri wasifu wake. Mr. Andre Mtine alikuwepo kwenye kikosi cha TP Mazembe kilichocheza klabu bingwa ya dunia. Sijui kama mnaelewa, klabu bingwa ya dunia. Mr. Andre Mtine alikuwepo pale. Kwa hiyo kama unazungumzia uzoefu, hapa ndiko umelala. Kwa hiyo tuna mtu ambaye ana maono na ana uzoefu wa kutuvusha katika nyakati ngumu. Mr. Andre Mtine, karibu sana.
Asante sana, Ali. Yanga has big aspirations for the season 2023, 2022, 2023. There are two things. We have the league to play. We'd like to win the league again. And in that vein, we have a match against Ruvu on Monday. We would also like to do better than we've ever done in the CAF Champions League. And as you all know, on the 8th, we play the first leg against Al Hilal. We appeal to all our fans to support the team, to come out in numbers for all our matches, and to remember that they are the 12th player when we play. Their support is very important for the team. It is very important for the morale of the team to motivate the players. So our appeal is that the fans should come in numbers into the stadium. It makes a big difference. Inshallah, we will complete or do well in the first leg to make the second leg a formality. But we can't do it without the support of the fans. So we appeal to the fans to come and support the team, and for all of you to support the team, be you Yanga or Tanzanian, because this Yanga represents Tanzania. In the same breath, I would like to wish all the teams participating in CAF matches, as in the Champions League.
Hiyo kuhakikisha tunashinda vizuri dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini baada ya hapo tuna mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na huu mchezo tutacheza dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan. Ombi kubwa ambalo CEO Mr. Andre amelitoa ni kuhitaji support ya mashabiki wa Young Africans. Ni mchezo mkubwa, mchezo mgumu, lakini tunatakiwa tumalize hii shughuli Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunahitaji nguvu, tunahitaji hamasa, tunahitaji amsha amsha ya mashabiki wetu Young Africans kwenda kuujaza uwanja Ile ya watu 60,000 Young Africans tumeshafanya zaidi ya mara 3, 4, 5 kujaza pale. Sasa hii ni jambo letu na ni jambo kubwa. Kwa hiyo hii Oktoba 8 ambayo kama kumbukumbu zangu ziko sawa itakuwa ni sikukuu ya Maulid. Kwa hiyo tusingependa kuona shabiki wa Young Africans akibaki nyumbani. Tunahitaji tuje uwanjani na tuje kuishangilia timu yetu. Namna gani tutashangilia? Kuanzia baada ya press hii nafikiri tutaanza kutoa maelekezo kwa wanachama na mashabiki wetu jinsi gani tutakwenda kuishangilia timu yetu. Tumeona kitu cha tofauti kidogo, kitu ambacho hamjawahi kukishuhudia kikifanyika Tanzania. Sisi Young Africans tutakifanya kwa mara ya kwanza na tutahakikisha kinatusupport kuhakikisha tunamtoa Al Hilal. Lakini kubwa, CEO pia amezitakia heri timu nyingine zinazoshiriki ligi ya mabingwa na Confederation. Nazitakia heri na mimi niseme Mungu awape wanachostahili. Kama wanastahili wapate chochote ambacho Mungu amwandikia wapate. Lakini sisi Young Africans tumedhamiria kwa dhati, na hili jana tulikuwa na mchezo wa kirafiki kule Avic Town na Mbuni. Kuzungumza na wachezaji na unaona kabisa hasira ambayo wako nayo. Sio kwamba wachezaji hawafuatilii haya mnayoandika yanayosema kwamba Yanga sio muda gani haijashiriki makundi, wanaona, na sisi tunatambua ukubwa wa Young Africans, thamani na quality ambayo ipo kwenye kikosi cha Young Africans. Ni timu kubwa kuliko Al Hilal, na nikatoa fursa kwa mwandishi na mchambuzi yoyote ambaye anaweza akapinga hoja yake anialike tuzungumze, anipe hoja zake na mimi nimpe hoja zangu. Bahati mbaya sana mnaendelea kuchambua wenyewe wakati mimi afisa habari wa timu nipo. Kwa hiyo natoa nafasi jamani, kwa ambaye anahisi ana hoja tofauti kwamba Young Africans sio kubwa kwa Al Hilal, anialike nije mimi nitafika na kwa nini Young Africans ni klabu kubwa, na tutalithibitisha hili Oktoba 8. Sasa hii Oktoba 8 mechi yetu itachezwa saa 10 kamili jioni. 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa, na tutakuwa na viingilio rafiki tu kwa ajili ya mashabiki na wanachama wetu kwa ajili ya kuja kuisupport timu yao. Mzunguko kiingilio chake cha chini kabisa ni shilingi 3,000. Lakini hii 3,000 mshabiki na mwanachama Young Africans na wale wapambe wa Al Hilal, hii 3,000 utailipia kabla ya siku ya mchezo. Siku ya mchezo Oktoba 8, tiketi hii ya 3,000 itauzwa kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu na wanachama Young Africans wanunue mapema tiketi zao. Tumeshusha mpaka 3,000 kuhakikisha kila mtu anawahi haraka kuwa na tiketi yake na anajiandaa kuja kuisupport timu yake. Lakini VIP B na C tuna kiingilio cha shilingi 10,000. VIP A ni shilingi 15,000. Ukiangalia ni viingilio ni rafiki kabisa kwa Mtanzania kuvimudu, kwa shabiki na mwanachama Yanga kuvimudu kuja kuishangilia timu yake. Kubwa ambalo ningependa kuwaomba waandishi wa habari, sisi Young Africans tupo kwenye mapambano ya kuwakilisha taifa letu. Msimu huu tumepata nafasi ya kupeleka timu 4 kwenye michuano ya kimataifa. Hizi nafasi zina thamani kubwa kwa taifa kuhakikisha tunazipambania na zinabakia. Tunaomba ushirikiano wenu kwa kuripoti yale ambayo yana usahihi kuhusu hii mechi.